Najua.
Ulikuwa unajua?
Eh.
Kwa ulikuwa penda chinchini au sio?
Mimi.
Kivo hivyo. Sawa.
Yaani sikuwa na malengo naye.
Baba Lao TV bora.
Okay, bana, hii hapa ni Baba Lao TV. Kwa mara nyingine tupo mtaani kwetu, vile vile pia mtaani kwako bana. Tumekuletea wadau hapa ambao unaona hapa ni mkubwa na mdogo, afu amechangia demu bila kujua. Ndio Baba Lao TV tumekuletea na wenyewe wako hapa wanakwenda kusikia nini watakachokiongea. Nakwenda kuwatambua kwa majina sasa hivi mwanangu. Wa inakuaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Nje na vile.
Raldo boy.
Red boy.
Mm.
Inakuaje?
Fresh.
Fresh eh?
Mm.
Harakati.
Poa.
Nje na vile.
Dogo G.
Dogo G.
Mm.
Wa inakuaje?
Poa bro.
Kama kawa.
Amakawa.
Jina tafadhali.
Balenciaga.
Balenciaga. Ndio wewe.
Kabisa.
Okay, hivi nianze na nani kati ya nyinyi wawili?
Yote ambao
Udogo.
Ukitaka tu.
utaanza naye.
Yeyote tu.
Mm.
Waona ni yako.
Huyu demu wangu.
Demu wako.
Mm.
Nampenda kwa kweli.
Sana.
Mwanangu, nani yako?
Demu wangu.
Demu wako. Okay, acha kucheka mwanangu. Unajua ni kitu cha kushangaza sana mkubwa na mdogo kuchangia demu, sawa eh? Na afu tumewakutanisha tena kwenye mazingira mko pamoja nyote, afu huyo hajui kama unamtongoza, sawa eh? Afu jiulize mimi nimejuaje? Utasema mimi ni suta baadaye, sawa eh? Wewe inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama dawa.
Walivyokuwa wanakutongoza hawa ulikuwa hujui kama ni mkubwa na mdogo?
Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua?
Eh.
Kwa ulikuwa penda chinchini au sio?
Hamna.
Ina maana kwamba hata wangekuchukua ungekuwa unapiga na shemeji.
So na sikupanga kuchukuliwa nao kama hivyo.
Yaani wakudeti nao tu.
Mm.
Ina maana watu wa kwetu ndio wanaotumikisha.
Eh.
Wanakubali.
Ndo kama hivyo.
Mwanangu unamsikia?
Namsikia.
Kwa hivyo ulikuwa na malengo gani na demu?
Ah, na mimi sikukuwa na malengo yoyote yale, yani tungeangalia mbele kama tungeendaje.
Ungeangalia mbele.
Mm.
Vile mnavyosema eti ikijaa nachukua.
Eh, kama kawaida kai.
Ndio hivyo hivyo. Kama kawaida. Wadogo vipi?
Poa kaka.
Unamsikia alivyoongea blaza?
Nimesikia.
Kwa nini ulikuwa na malengo gani na udemu?
Kivo hivyo na mimi.
Kivo hivyo. Sasa alikuwa na malengo naye.
Yaani sikuwa na malengo naye. Ndio.
Sasa angechukua ujauzito akakaa kwa afa kubambakize nao sema ni wa kwako, ungesemaje?
Yaani ningekataa kama ningejua.
Au usingejua?
Singejua. Akisema ya kwangu ningechukua mzigo ndani.
Lakini sasa hivi si nyote bado mna date naye? Inakuja kutokea sasa hivi anachukua ujauzito, sawa? Anakuja kumpa kumbe ni wa kwako, itakuwaje?
Inaweza kuwa shida, hakuwezi kuwa shida.
Okay, tuseme kuwa na ilikuwa kuwaje mpaka mfikie state yenyewe kudate na mtu mmoja wewe mkubwa na mdogo?
Yaani mwenyewe sielewi mwenyewe.
Mwenyewe uelewe.
Sielewi.
Au ndio ulikuwa unampenda sana shemeji yako? Ndio hivyo.
Nimejua leo leo nimejua hapa hivi nimekutana hapa.
Ndio umejua. Kwa sasa sister, na lipi la kuniambia kufuatana na hichi kilichotokea hapa?
Oi.
Maana mimi mazingira nimekuta mazingira fulani ya polini huko, sawa? Afu walivyokuwa hapa ulimjuza kama huyu ni mtu wako?
Na hamna ambaye anajua.
Namba anajua.
Yaani hapa anajua mtu wangu na hapa anajua mtu wangu ila hawajuani.
Okay, tuseme hivi kesi tulivyokuta mlikuwa mjaongea chochote kile?
Hamna.
Sasa ulikuwa unategemea kuongea na nani?
Na sikutegemea kuongea na mtu yoyote yule.
Unategemea kuongea na mtu yote. Sasa ingekuwaje na kati mshaonana?
Salamu tu, tupo pamoja kama mabesti. Mimi nitawachukulia wote kama mabesti kwa sababu tuko pamoja.
Sasa mpo pamoja.
Eh.
Kwa hiyo ulifikiriaje kufanya upuuzi kama huo?
Mambo ya kawaida tu, mbona yapo sana
Hapo sana wapi?
kila sehemu. Kwa hiyo mimi sioni jau, maana hamna kipya au cha ajabu hapo.
Hamna kipya wala cha ajabu.
Eh.
Unamsikia anavyoongea?
Nimemsikia.
Naye pia unamsikia?
Nimemsikia ndio.
Okay, sasa hivi nafikiria nyote mshadate naye, si ndio hivyo?
Sio mara moja.
Na mjapima.
Ah, bado.
Akija gundulika ni mjamzito,
Inatokea tu kivyo hivyo.
inatokea hivyo hivyo.
Mm.
Ningeomba uchangamke kwanza kidogo mwanangu, au ndo unafikiria sana kuwe kuambua kwa eti unachangia na mdogo?
Hayo sasa.
Mawazo yanakuwa hivyo.
Mm.
Basi wewe punguza jazba basi.
Haina noma, niambie.
Basi ningeomba tabasamu kidogo.
Shatabasamu kitambo.
Kisha tabasamu.
Mm.
Oh. Sister.
Oh.
Unamsikia anavyoongea?
Namsikia?
Yaani kama vile ameumia sana.
Sasa hapo mimi hayanihusu. Yaani hata akiumia mimi nisha na tunadili na hela sasa hivi yani.
Yaani waya kuhusu.
Hayanihusu.
Hayakuhusu. Ina maana kwamba una deal na sasampa.
Hamna. Ah, ndo sasa hivi yani ndo vilivyopo. Mwaka mpya na mambo mapya yani.
Ina maana mwaka mpya na ndio kama uchanganye mambo kabisa.
Mambo mapya. So 2026 inabidi na yani kuna mambo yake. So kama 2025 kisi kulikuwa.
Sio kama 2025 kama kulikuwa.
Napigwa za 2026, sio za pigwa 25. Kwa inabidi tubadilishe kila kitu. Ndo maana sistuki yani.
Ndio maana usituki.
Ah ah.
Ina maana hapo hivyo unaona ni kawaida tu. Ina maana tuseme sio hawa tu, kuna wengine ambao wamechanganya.
Kawaida, yani hamna jao kama wenyewe. Wapo wengi kwao, mimi sioni jao kama wenyewe naona vya ajabu. Hata angekuwa baba na mtoto, si kawaida.
Kawaida. Basi tufanye kuwa tuchukulie wewe ni danga au?
Eh. So danga.
Aje sasa.
Kiaje?
Yeah.
Danga hivi.
Sasa inakuwaje mtoto wa kike una mapenzi ya 50? Inakaaje hiyo?
So wapo sijui wapo ila so 50. Na kwenye hao wengi hao.
Haifiki 50.
Yupo ambaye mimi kabisa tunaaminiana naye sana.
Na mimi nawe sana.
Eh.
Yaani ndo akipiga hata simu sasa hivi unaenda.
Naenda.
Sawa, washikaji na wenyewe.
Hapo sikamani hata kudanganya ni so jao.
Sasa jamaa unaweza kutamka jina lake?
Inawezekana?
Inawezekana. Kama utamka jina lake ajisikie mwenyewe.
Chana nayo tu.
Chana naye. Aje sasa.
Chana nayo.
Amna, mimi ningeomba utamke tu jina la jamaa mwenyewe tupate kumjua.
Naitwa G kama mimi yani.
Mtaji kama yeye. Ina maana J.
J.
Oh. Brother, mnamsikia?
Tumemsikia.
Cha kusema ni kuwa je, inachekesha sawa na usiumie maana ni kawaida. Mwanangu jua Mungu aliyosemaga kunaitwa Adamu na Hawa, ina maana hajaleta ni mmoja, amewaita Hawa, ina maana kwamba ni wengi.
Mm.
Wewe fanya kama anavyofanya. Kwa hiyo usema kuumia mwanangu usiumie, unaweza ukatuambiaje?
Haina noma, na maisha yanabadilika kama unavyobadili nguo na kiatu, nguo na kiatu, ndo ilivyo maisha.
Ndio ilivyo maisha.
Mm.
Na wewe utatuambiaje?
Ah, yani nimezunika sana kutana kama sinaona changia demu. Mimi na blaza sana.
Umehuzunika sana.
Ndio.
Kwa sasa hivi unatarajia nini au kipi ulichokipangia kusikia kwa wewe na blaza yako mnachangia demu?
Yaani nimesirika tu.
Umesirika.
Eh.
Ila cha kusema kwa wewe punguza kwanza jazba, sawa? Cha kusema ni kuwa huyu hapa si mpenzi wako, na tena mpenzi wa kakako. Kwa kati ya wewe na wewe nani atamwacha mwenzake?
Eh, udogo niachie.
Kwa unakuja kumuita kakako dogo kwa sababu ya demu.
Eh.
Unaona kwamba unampenda sana demu.
Eh.
Unasikia anavyoongea mdogo wako?
Ya demu mwenyewe ndo ataamua sasa hapo kama anaenda kusini au mashariki.
Ina maana wewe kumwachia mdogo wako demu, I know get.
Ah, siwezi.
Hawezi.
Siwezi.
Kubwa, si unasikia anavyoongea?
Nasikia
Ya kwa wewe ndio una maamuzi yote yale ya kuamua.
Samia kuamua mimi nachana wote.
Achana wote. Okay, poa bana, kama ulivyosikia walivyosema hapo washikaji na wapenzi wao, hii hapa ni Baba Lao TV. Sisi ni fahari yako, tunakuletea vitu vipya sana vikali, vinono, utacheka mpaka utafurahi. Kwa na mpenzi wako basi weka pa nani kwenye nani pale, mtacheka yote kwa pamoja. Lakini pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, ku like, comment na kushare, tukomentisha sana mwaneko. Sema nini? Uchai bando.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.